Hapa kuna kitu nataka kwanza ukione. Haleluya, haleluya. Biblia inasema hivi, ambapo tusome. Mimi ni mwalimu, nataka uone hii kitu nataka nikuonyeshe katika mstari. Anasema hivi, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Nasikia hapo, tumepewa mtoto mwanaume. Haleluya. Kuna mtoto aliyezaliwa na kuna mtoto tuliyepewa. Haleluya. Kuna mtoto aliyezaliwa na kuna mtoto tuliyepewa. Hapa ni watoto wawili tofauti. Ukisoma Biblia ya Kiingereza ndio inatofautisha. Ukisoma Biblia ya Kiingereza hapa ndio inatofautisha haya maneno. Maana yake iko hivi. Bikira Mariam alichokuwa amekibeba ni nani? Ni mtoto aliyezaliwa. Lakini Mungu alichokitoa ndani yake ni Kristo. Ndio maana tunamwambia Yesu alikuwa amembeba Kristo. Maana yake Bikira Mariam aliubeba mwili. Sasa ule mwili Mungu aliweka kitu ndani yake ambayo ni Kristo. Tupungiane mikono hivi. Hapa nataka kuna kitu nataka kufundisha hapa ili uondoke nacho. Kuna mtoto aliyezaliwa na kuna mtoto tuliyepewa. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa na kwa ajili yetu tumepewa. Ndiyo maana ndani ya mtu kuna roho. Maanake Yesu ni mwili, Kristo ni roho. Maanake nini? Wengi tumempokea Yesu lakini hatujapata kile alichokibeba. Haleluya. Hii ni zawadi. Hivi kwa mfano, hii ni bahasha. Hii ni bahasha. Au tuseme hii ni bahasha kwa mfano, au ni boksi la zawadi. Mtu amechukua kwa mfano, ameweka fedha kama 100,000, hii ni bahasha. Alafu humu ndani kaweka 100,000. Kakutengenezea boksi la nje, alafu ndani kakuwekea fedha. Hivi zawadi ni nini? Yaani zawadi ni hili box la nje au bahasha au kile kilichoko ndani? Haleluya. Mtoto aliyezaliwa alikuwa amebeba kitu ndani yake. Ndicho tulichopewa na Mungu. Maanake Bikira Maria yeye alibeba mwili ambaye ni Yesu, lakini ndani yake Mungu aliweka kitu kinachoitwa roho ambaye ni Kristo. Sasa wengi tunamfurahia Yesu lakini hatujampata Kristo. Yaani maanake tunafurahia na ile bahasha. Kwa mfano mtu amekutumia hela ipo kwenye bahasha, wewe unafurahia tu na bahasha, nimepokea bahasha, nimepokea bahasha, lakini hujafungua ndani kujua kilichoko ndani yake. Utajuaje kwamba hujafungua bahasha yako? Maana yake hujapata kile alichokileta ambacho ni nini? Hapo hapo anasema hivi, tumepewa mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Amekuja na ufalme. Huyu amekuja na ufalme. Maanake Roho Mtakatifu, Kristo ndiye ufalme mwenyewe. Huyu aliyezaliwa amekuja na ufalme. Sasa ufalme ni nini? Hapa nataka uone kwamba ni kitu gani unakihitaji ili umpate huyu Kristo. Afu sio tu ubaki kila siku unafurahia box la zawadi, box la zawadi. Inabidi ufungue kilichoko ndani ili uanze kufurahia. Ukisoma Warumi 14:17, hapa nataka uone kile Yesu alichokuja nacho amebeba. Soma Warumi 14:17. Huu ni uwezo wa kifalme ambao alikuja nao Yesu ili upate. Hakikisha unang'ang'ana unapata hiki kitu ambacho Yesu alizaliwa nacho. Alikuwa amekibeba. Warumi 14:17 anasema hivi, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni nini? Haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Maana yake nini? Yesu alikuja amebeba amani. Maana yake katika ndoa yako kama huna amani, maana yake hujampata Yesu. Hujapata kile Yesu alichobeba. Yesu alikuja ili uwe na amani. Ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali ni haki. Maana yake inabidi kuna vitu, kuna haki zako unatakiwa uzipate mbele za Mungu. Kama hujazipata, maana yake hujampata Kristo alichokibeba. Alikuwa amekibeba ambacho Mungu alikuwekea ndani. Maana yake alikufungia hivi, akakupa, akakuletea Yesu. Kwamba Yesu ndio huyo. Lakini huyu unatakiwa mfungue. Ndio maana mtoto amezaliwa, Na kuna mtoto tuliyepewa aliyezaliwa ni huyu, lakini inabidi ufungue upate kilichoko ndani yake. Kilichoko ndani yake ni nini? Amani, ni furaha. Je, ndoa yako ina amani? Je, ndoa yako ina furaha? Je, afya yako ipo? Maanake hapo unaanza kuona kwamba kile Yesu alichokibeba ninacho. Maanake hujakifungua kukipata. Biashara yako unapata mpenyo. Anasema ni mshauri. Je, kuna vitu vya kushauri unavipata kutoka kwake? Ni furaha. Ana ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali ni haki. Kuna haki, haki zako. Afya ni haki yako. Je, unayo? Una afya? Umefika hapa umekuta watu wengi wanaumwa. Je, una haki ya kiafya? Afya ni, ndio maana Mungu alimwambia, Yesu alimwambia yule kwamba afya, kwamba uponyaji ni chakula cha watoto. Maanake uponyaji ni haki, ni chakula cha mtoto wa Mungu. Maanake kuna vitu ambavyo unatakiwa vipate kama haki, kwa sababu wewe uko kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Tusiishie tu kushangilia Yesu amezaliwa. Je, tumekipata kile Yesu alichokibeba? Alileta haki, una haki? Unazipata haki zako za ufalme? Alileta amani, je, una amani? Alileta furaha, je, maisha yako yana furaha? Haleluya. Hiyo ndio pointi yangu katika hizi dakika chache. Hakikisha unapata muda wa kumtafakari Yesu, kile alichokibeba. Wengi wetu tumeokoka, lakini hatujapata siri ya kile Yesu alichokibeba. Yesu alikuja na ufalme ndani yake. Ufalme wa Mungu sio kula wala sio kunywa, bali ni haki, ni amani, ni furaha katika nani? Roho Mtakatifu. Maana yake Roho Mtakatifu ndiye amebeba msingi wa ufalme wa Mungu. Ndio maana Yesu alikuja ndani, amembeba yule Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio Kristo mwenyewe ambaye anakuja na amani kwenye maisha yako, anakuja na furaha kwenye maisha yako, anakuja unapata haki zako zote za ufalme. Haleluya. Uko Tanzania lakini una haki kama raia wa nchi. Ndio maana Biblia inasema uraia wetu sisi ni wa mbinguni. Sisi tuna uraia wa mbinguni. Sisi sio wenyeji wa dunia hii. Lakini kama raia tunazo haki zetu. Lakini usipojitambua, usipogundua, utakufa maskini, wakati umaskini sio haki yako. Haleluya. Haleluya. Pata nafasi ya kusoma neno la Mungu. Pata nafasi ya kumtafakari huyu Yesu aliyezaliwa. Kuna kitu kikubwa amekibeba kwa ajili yako. Pata nafasi ya kusoma neno. Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, ndipo utakapostawi sana na ndipo utakapofanikiwa. Kumfunua Yesu ni kukaa kwenye neno lake. Ukikaa kwenye neno na kuanza kutafakari, unaanza kufunua kile Yesu alichokibeba. Kama unataka kufunua kile Yesu alichokibeba, kaa kwenye neno, soma neno la Mungu, tafakari neno la Mungu, kaa kwenye maombi, kuwa na ratiba ya kufanya maombi, kuwa na ratiba ya kusoma neno, pata ratiba ya kutafakari neno la Mungu. Wengi hatuna nafasi ya kutafakari neno la Mungu, kwa sababu kwenye kutafakari neno la Mungu ndio unapata kufunua kile Yesu alichokibeba. Kwa sababu katika ufalme wa Mungu tunaishi kwa kuona. Usichokiona huwezi kukipata. Haleluya. Kwenye ufalme wa Mungu usichokiona huwezi kukipata. Ndio maana Mungu alipomwita Yeremia alimwambia kitu cha kwanza, unaona nini? Mungu analitazama neno lake apate kulitimiza. Kama hauna neno, sahau habari za Mungu. Kama hauna maono, kama hauna chochote unachokiona kwenye ufalme wa Mungu, utaishi kiorera orera. Ndio maana pasipo maono, pasipo kuona, watu wanaishi kiorera orera, wanaishi kwa mazoea. Na kitu kinachosababisha mazoea ni kwa sababu watu hawana macho, watu hawana maono, watu wamepigwa upofu, hawaoni. Lakini ukiwa na maono, ukiwa na macho, utaweza kuona. Haleluya. Kaa kwenye neno, kaa kwenye maombi. Haleluya. Yesu alikuja duniani kurejesha kile ambacho Adamu wa kwanza alipoteza, ambacho ni nini? Ufalme. Ambacho ni nini? Amani. Ambacho ni nini? Furaha. Ambacho ni nini? Haki. Ambacho ni nini? Uzima. Tulipoteza uzima. Dhambi inaleta mauti. Ndio maana watu wengi wanafanya vitu vinakufa. Kwa nini? Roho ya mauti. Na roho ya mauti inasababishwa na nini? Na dhambi. Na ikiwepo roho ya mauti, maana yake shetani yupo kazini. Mauti na kuzimu vinafanya kazi kwa pamoja.
Haleluya, haleluya! Mungu atusaidie sana. Ninayo mengi ya kusema,